Jioni ya leo, na ni wakati wa kujifunza maandiko matakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuweni huru. Halo. Wakati fulani asubuhi unakuta kuna sehemu fulani pengine hata kuuliza maswali changamoto, lakini basi wakati huu sasa hebu kuwa huru. Nipende kuanza hivi, kama ambaye umehudhuria kwa juma hili la uwakili lililopita juma zima, kama kuna swali lolote ambalo ulipata pengine, kwa sababu tulikuwa hatuanzi na maswali au kujibu maswali namna yote ile, kama pengine kuna swali ambalo pengine ulikuwa nalo lakini ukawa hujalipatia majibu au ukahitaji uelewa fulani hivi kwa somo ambalo lilipita, niweze kumuona mtu huyo. Sije kawa pengine kama kuna mtu pengine aliachwa pointi fulani au kitu fulani hakuelewa vizuri. Kama kuna mtu kama huyo, okay. Basi kwa namna hiyo ni kwamba ambao tulikuwepo, basi somo lilieleweka vizuri, si ndio? Okay, sawa, yupo mmoja, ndio, yupo mmoja. Okay, kuna mwingine? Okay, hakuna. Okay, basi sawa. Karibu. Karibu, nitakuomba utasogea hapa mbele. Utasogea hapa mbele, utasimama hapa nilipo.
Bwana asifiwe. Katika mfululizo wa masomo yetu ambao tumeenda nayo kwa juma zima, sikuelewa kipengele ambacho kilikuwa kinahusu namna Yesu alivyotambulishwa kama malaika wa Bwana. Sasa sikuelewa hiyo sehemu. Maana anatajwa kama malaika wa Bwana na tunajua utofauti wa malaika na Yesu mwenyewe akitambulishwa kama Mungu. Kuna sehemu inaonyesha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nilikuwa natarajia kwamba labda ingeelezwa kabisa mwana wa Mungu moja kwa moja badala ya kutumia malaika wa Bwana. Asante.
Okay. Bwana ni mwema na wakati wote. Haya, kuna hilo swali. Kuna mwingine ambaye ana swali mwingine? Okay, hakuna. Basi of course hilo ni swali of course ni zito kimsingi, sio kama ni ya kawaida, ni hoja kubwa. Kwa hiyo tunaenda kumjifunza Mungu ambaye ndiye ambaye ametuumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye yeye ndiye ametuumba. Na huyu Mungu sasa kuna tahadhari zake. Mungu ambaye huyu ambaye akili zake hazichunguziki. Wakati fulani waandishi wa Biblia wanasema hivyo. Huyu Mungu ambapo tunapokuwa tunamjifunza lazima pia tuwe makini sana. Lazima kuwe na wigo fulani hivi. Huyu ni Mungu ambaye kwa kweli alikuwa ni Agano la Kale walikuwa wanamfahamu vizuri. Tukisoma pale kitabu cha ndio tunajibu swali lako hivyo. Yaani hapo ni mwanzo tu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 19, Kutoka 19 na mstari wa 10. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho. Ni 19:10. Anasema wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini usipande mlima huu, wala msiguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Kumbe hawa tunaona namna gani ambavyo hapa ni Mungu ambavyo anawatokea wana wa Israeli. Wamefika Sinai. Mungu anahitaji kuona wana wa Israeli. Sasa anawaambia kwamba kawaambie wajitakase. Yaani waondoe uovu. Wana wa Israeli ukisoma vizuri hapa walijiandaa kwa kweli vizuri. Walijiandaa vizuri. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 16.
Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Halo, hivi kama kuna umeme, kama kuna ngurumo, kuna mtu ambaye atasimama? Eh? Yaani wamejiandaa vizuri, wanashangaa Mungu anakuja, ngurumo, tetemeko. Yaani rais mwenyewe akija hoga anatuma vifaru na nini, vitu fulani vinakuja. Sasa huyu Mungu yeye anavyokuja lazima mbingu yote ijue. Akaanza kutuma tetemeko, ngurumo na nini. Na mara zote ambapo Mungu anaingia, lazima nchi iweze kujua kwamba kwa kweli huyu ndiye muumbaji amefika. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamjifunza. Haleluya. Huyu ndiye Mungu ambaye tunataka tumfahamu. Ni kwa nini wakati fulani anajitambulisha kama malaika wa Bwana? Mungu huyu ambaye tunataka kufahamu habari zake ndiye Mungu ambaye alivyofika katika bahari ya Galilaya akaweza kuiambia maji kwamba sasa hebu mtulie, muwe kama lami, muwe kama barabara, muwe kama ardhi, niweza kupita juu yenu. Huyu Mungu ambaye ni wa ajabu namna hii, huyu Mungu ambaye tunamjifunza hapa ni Mungu ambaye hata kipindi kile katika bahari ya Shamu ndiye ambaye alifika pale maji akaweza kumuona. Hello, akaweza kusimamisha maji. Huyu Mungu ni wa uwezo wa namna gani? Ukisoma, hebu tusome Zaburi kidogo tuone hapo maneno fulani hapo. Zaburi 77. Zaburi 77. Zaburi 77 mstari wa 16. Zaburi 77 mstari wa 16 anasema, E Mungu, yale maji yalikuona. Halo. E Mungu, yale maji yalifanyeje? E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji vikatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Maji katika bahari ya Shamu yalimuona Mungu. Halo. Huyu Mungu huyu ambaye mpaka asili zinamuona. Huyu Mungu ambaye anaambia maji kwamba yaweze kuwa ardhi, yaweze kuwa sehemu ambayo ni ngumu aweze kupita. Huyu Mungu ndiye ambaye tunataka habari zake. Lazima kuwe na uwezo unapomjifunza Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, tusome pale. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10, fungu la 10 na mstari wa 4. 10 mstari wa 4 anasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hapa nimekuletea habari hizi ili uweze kujua connection hapa. Huyu Mungu ambaye tunamjifunza, huyu Mungu ambaye alikuja na radi, alikuja na tetemeko na umeme katika Sinai. Huyu ndiye Mungu ambaye alikuwepo katika bahari ya Shamu. Ndiye ambaye alisema pale. Sasa utashangaa, Mungu ambaye huyu alipatikana pale bahari ya Shamu, utasema kwamba ni Musa ambaye alinyosha fimbo yake mpaka maji yakagawanyika. Lakini Biblia inajua kwamba ni Mungu ndiye ambaye aliweza kusimamisha maji yale. Lakini pia huyo huyo Mungu anaweza kuwasababisha hawa wana majeshi ya Misri ambayo yako huku nyuma yanaweza yasiwe na mwendo, yakawa yanakimbia na yanaonekana kama yako pale pale. Huyu ndiye huyo huyo Mungu ambaye anafanya kazi zote. Mungu ambaye anaweza yote. Mungu ambaye anajua yote. Haleluya. Sasa huyu ndiye ambaye Mama White anamtamka kwamba ambaye alimtokea ambaye alimpatia Musa mbao mbili za mawe. Mama White anamtamka kwamba huyu ni Yesu mwenyewe. Ndiye ambaye alimpatia Musa mbao mbili za mawe. Huyu Mungu ambaye alikuja na tetemeko na ngurumo na kila kitu. Sasa ni kwa nini napo nasa kujibu swali? Ni kwa nini tuone Agano la Kale kwamba Agano la Kale Yesu Imemtumia kumuita mwana wa Mungu? No, kumuita malaika wa Bwana. Kwa nini haijatumia mwana wa Mungu? Kwa nini haijatumia mwana wa Mungu? Na kwa nini kama ni malaika wa Bwana, kwa nini sisi tuseme kwamba ni Yesu au tuseme kwamba ni Mungu? Hilo ndilo jambo la pekee sana. Sasa hebu tuangalie mfano wa kwanza wa malaika sehemu ya kwanza kutumika, alafu tuangalie hii kitu ya kwa nini mwana wa Mungu hajatumika Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18, Mwanzo 18 pale kuna maneno anasema hivi, tusikilizane vizuri hapo. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nani alimtokea Ibrahim? Bwana alimtokea Ibrahim, si ndio? Bwana alimtokea Ibrahim. Sasa tuende kuona hapa. Akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Hello. Fungu la kwanza amesema Bwana alimtembelea Ibrahim. Lakini hapa la pili, Ibrahim yeye akaona kwamba ni malaika. Tena akaona kwamba ni watatu. Sasa hapo unaweza ukajiuliza kidogo. Sasa kama Bwana alimtembelea, mbona Ibrahim mstari wa pili anasema aliona watu watatu? Sasa Ibrahim kwa kitu hapa hakukielewa. Lakini na ndio maana ukisoma fungu la tatu akasema Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Bwana amerudia tena kwamba Bwana wangu. Hello? Hebu tuende vizuri hapo. Amerudia tena Bwana wangu. Pale fungu la kwanza ni Bwana alimtokea. Baadaye akaona watu watatu. Sasa ili uweze kujua kwamba Bwana kwa kweli alikuwepo hapo, na sio kwamba walikuwepo wote, kwamba haukuwepo Bwana wote watatu. Alikuwepo mmoja. Nenda nami katika Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Anasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema kwamba Bwana alimtokea Ibrahim, ila Ibrahim yeye akaona kama ni watu, si ndio? Akaona kama ni watu. Ila ukisoma fungu la 19, baada ya hao malaika hao sasa hao baadaye kuja kwa Sodoma na Gomora, Biblia inasema kwamba malaika wawili ndio ambao walikuja. Kumbe yule wa tatu alikuwa ndiye Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ni Bwana. Sasa nani mingi kwa faida ya ambao hawakuwepo, kwa faida ya ambao hawakuwepo, na tukasema Mwanzo 22. Mwanzo 22, Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mstari wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza hapo. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim." Naye akasema, mimi hapa. Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye. Tunatukaishia hapo. Anaanza kusema kwamba Mungu alimjaribu Ibrahim. Halo? Mungu alimjaribu Ibrahim. Hebu sasa tusome mstari wa 10 na mstari wa 13. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia. Hukunizuilia. Huyo ni malaika amemuita, si ndio? Tumeambatana hapo vizuri. Malaika wa Bwana ambaye amemuita. Ila anasema hukunizuilia. Na ukirejea fungu la kwanza ambaye alisema ni nani? Ni Mungu. Sasa ukisoma fungu la 15, Anasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Asema nani? Anasema kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa malaika alizuiliwa kweli? Eti kiuhalisia ni malaika alizuiliwa kweli? Ni Bwana ambaye huyu ndiye ambaye katika wale vijana ambao walitupwa katika tanuru la moto. Kwanza kabla tujafika hapo, kipindi ambacho Yakobo amekutana na anasema na mtu mfano wa malaika, wakagombana naye, wakapigana mieleka, jina akapewa Israeli. Maana yake ni nini? Umeshindana na Mungu na umefanyeje? Huyu na umeshinda, umeshindana na Mungu na wanadamu na umefanyeje? Umeshinda. Hakuwa anapigana mieleka na malaika, ila ni Mungu. Unapokuja pia katika wale vijana watatu ambao waliwekwa katika tanuru la moto, sasa baadaye wakaonekana wapo wanne. Kwa akili ya watu wa Wakalidayo, kwa uelewa wao pale walimuona Mungu, ila kwa uelewa wao akasema nimeona mmojawapo wa wana wa watu gani? Wa wana wa miungu. Kwa uelewa wa utawala wa Wakalidayo na kwa utamaduni wa pale, wana wa miungu. Sasa siku mara nyingi Agano la Kale, na ndio maana tulisoma ilikuwa ni kesha asubuhi kama ya siku gani hivi, tarehe 8, kitovu cha kafara. Kitovu cha kafara. Anasema Yesu Kristo kulingana na roho ya nabii pia anasema hivi, Yesu Kristo ndiye ambaye amekuwa akiwatokea kuanzia Adamu. Hello? Kuanzia Adamu, Ibrahim, wote hao wazee wote wa imani, mpaka anakuja kuzaliwa hapa wapi? Hapa ulimwenguni. Sasa mwana wa Mungu hii ilianzia wapi? Mwana wa Mungu kwanza, mwana wa Mungu tuelewe hivi kwanza, haikuanzia wakati akiwa amekuja hapa duniani. Haikuanzia wakati ambapo alikuwa amekuja hapa, kwamba wana wa Mungu haukuanzia pale ambapo alizaliwa. Hapana, the Son of God haikuanzia pale. Yesu hakuanza hapo kuitwa hivyo. Hebu ngoja tuone kitabu cha Waebrania, kitabu cha ngoja tuone hapa kuna. Anasema Waebrania 5 ya Waebrania 1:5 anasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa kuna sehemu kitabu cha Zaburi pia anasema hiyo kauli, ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Sasa wana wa Mungu unakuja pale ambapo Yesu au nafsi ya pili ya uungu ilivyojitoa kwa ajili ya kuja kufanyika mwili. Halo? Hapo ndipo ambapo sasa Yesu yani hilo jina pia la mwana wa Mungu pia, kwa sababu pia wamegawanyika kwa majina pia kulingana pia na majukumu. Kulingana pia na majukumu. Yaani hayo majina yasikupatie sana shida. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yasikupatie shida. Lakini hiyo ni mantiki ya majukumu ambayo nafsi zote zinafanya. Kwa mfano, kwenye ukombozi, Baba ni mtoaji, akamtoa mwana, mwana akajitoa, na Roho Mtakatifu anakuja kwenye tumbo la Mariamu, anakuja kuweka mimba ya huyu mwana. Ni kulingana tu na majukumu, kwamba Baba ndio mwanzishaji wa kila kitu, lakini mwana ni mtendaji.
Kwa sasa mwana inakuja kutumika pale ambapo mbingu ilikuwa imekubaliana, nafsi zimekubaliana kwamba mwana aweze kujitoa. Hivyo ambapo anafahamika mwana wa Mungu. Na Waebrania au Wayahudi walivyokuwa wakisikia Yesu anasema kwamba ni mwana wa Mungu, yaani walikuwa wameshajua hapa wamepigwa na kitu kizito, kizito kichwani, kizito mno, kwa sababu wakisikia Yesu amejiita mwana wa Mungu yaani wenyewe wanajua tayari kwamba huyu ni Mungu. Yaani unajua wenyewe hawana, yaani wenyewe unajua tatizo ni kwamba sisi sasa hivi tunasoma Biblia hii ambayo imeandikwa katika tamaduni za Kiyahudi, katika uelewa ule. Sasa sisi mtu akiona kwa mwana wa Mungu anasema kwamba sasa anasema kwamba eti mwana wa Mungu hivi kama mwana wa nyoka si ni nyoka? Anasema hivyo. Eti si mwana wa simba si ni simba? Anadhani kwamba ndio uelewa, kwamba ndio maana yake hivyo. Hapana, yani mwana wa Mungu, Wayahudi walikuwa akisema mwana wa Mungu, huyo ni Mungu. Na ndio maana mojawapo ya makosa ambayo waliweza kumuua kwa sababu ya makosa ni makosa mawili makubwa. Kosa la kwanza, anajiita kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yaani ilikuwa kesi hiyo. Nani huyu? Na ndio maana unajua wakati fulani Yesu alivyokuwa na katika kitabu cha Yohana, Yohana ameweza kueleza hotuba 7. Lakini pia akaandika miujiza 7 kitabu cha Yohana. Lakini pia akaandika mimi ndimi 7. Kwa mfano, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Myahudi haelewi. Kwa sababu gani haelewi? Ashafundishwa nuru ya ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Ndiye ambaye anatoa nuru. Sasa anashangaa huyu mwana wa Yusufu ambaye anakuja leo anapatikana hapa, ambaye ni fukara kabisa, anakuja kusema kwamba mimi nuru ya ulimwengu. Yaani anajua kwamba hii ni sifa ya Mungu. Kwa nini huyu anajiita? Pia anawaambia mimi ni mkate ushukao kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ay. Ukisoma hotuba ya Yesu katika Yohana 8 utashangaa. Sasa wakaanza mabishano. Yaani Wayahudi tatizo ni kwamba kwa nini huyu ajiita ni Mungu na wakati ni mwana wa Yusufu? Sasa Wayahudi wanamwambia, yaani huyu mwana wa Yusufu anakuja kutuambia nini? Yesu anawaambia, huyo Ibrahim ambaye mnamwamini hajalikuwako, mimi nimefanya nini? Mimi niko. Yaani kama huyo, kwa sababu kwa nini alitumia mfano wa Ibrahim? Ni kwa sababu, na ndio maana alikuja pia akatumia mfano huo huo kwa tajiri na Lazaro. Ibrahim alikuwa ni baba yao ambao wanamwamini. Ukitaja tu Ibrahim unajua kwamba huyu mtu ambaye ni rafiki wa Ibrahim, huyo yuko mbinguni. Yaani huyo mahusiano yake na Mungu yuko vizuri. Sasa anaposema kwamba Ibrahim hajalikuwako mimi niko, anataka wadhihirishe kwamba huyu Ibrahim ambaye mnamuona kwamba yeye ndio baba yenu wa imani, ambaye ndio mtangulizi wenu, ila mimi nipo hata kabla yeye kuwako. Na ndio maana kitabu cha Yohana 17:5 anasemaje? Yohana 17:5 anasemaje? Anasema Yohana 17:5 anasema ni kwamba Baba, na sasa Baba unitukuze. Yohana 17:5, unitukuze kwa utukufu ule tuliokuwa nao tangu nini? Kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu. Sasa kwa hiyo ndio hiyo maana ya mwana wa Mungu. Sasa katika Agano la Kale ametumia malaika ili kuweza kujihudhurisha na wanadamu, kuwa katikati ya wanadamu. Maana hapo alipokuja Sinai, umeona kilichotokea ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa anakuja kwa mfumo wa mwanadamu, kwa sababu wanadamu, malaika wana kazi ya kuzungukia wanadamu na kuwatembelea. Kwa hiyo Agano la Kale kabla hajafanyika mwili, mpango ukawekwa na mbingu wenyewe. Yesu anakuja kwa mfumo wa malaika, kwa sababu hawezi akaja kwa mfumo wa nini? Kwa mfumo wa utukufu ule, akawa anakuja kwa mfumo wa malaika. Sasa sisi kwa sababu hao malaika wanaabudiwa, kwa sababu hao malaika wanaitwa Mungu, na Mama White anasema hivi, anasema kwamba alikuwa ni Yesu, hivyo tunajua kwamba alikuwa ni Mungu katika nafsi ya pili, na mafungu yote yanajieleza. Alikuwa ni Mungu katika nafsi ya pili ambaye ni Mungu Mwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja muulize swali. Sio kama unapata kitu hapo.
Kikubwa ngo nitaje mafungu ambayo yanafafanua malaika wa Mungu ambayo yana uelekeo na Mungu mwenyewe. Kama unaweza ukaandika, kuna kitabu hichi hapa pia cha Utatu Mtakatifu. Ile fundisho hili lipo serious. Kuna sehemu ya kuchekiana na kucheka katika mafundisho ya Biblia, lakini sio kuhusu Mungu. Mungu unaposhindwa kumjua hata uzima wa milele hauna. Ni bora, yaani sasa hivi imefika wakati wa kujifunza. Usiamini usichokijua. Na sasa hapa ni changamoto kubwa sana. Hapo usipoangalia utakwenda na maji. Unakutana na mtu anakuambia kwamba Yesu gani huyo? Yesu gani huyo ambaye alikuwa anasinzia, ambaye alikuwa anachoka, ambaye alikuwa anamuomba Baba, Baba unitukuze mimi. Nitukuze mimi. Yesu gani huyo? Sasa imefika wakati wa kuweza kujifunza na kuelewa vizuri. Kitabu hiki ukurasa wa 49, ngoja nitaje mfano wa sehemu ambao malaika Mwanzo 31 mstari wa 10 tunaanza kwanza. Mwanzo 16 mstari wa 7 hadi 13. Hiyo pia ni nani nyingine pia ni wakati ambao malaika alimtokea Hajiri. Hello, kipindi ambacho Hajiri alikuwa amefukuzwa kule kwa Ibrahim. Kule huyu ambaye alimtokea ambaye anatajwa kama malaika wa Bwana, utaona sentence. Akasema akaliitia jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Na wakati malaika ndiye ambaye alikuwa amemuita. Kwa hiyo Mwanzo 16:7 hadi 13 ni mmojawapo wa vyanzo vya Biblia imetaja malaika kama Yesu. Haya, Mwanzo 22:11 hadi 17 tulikuwa tumesoma. Haya, Mwanzo 31:10 hadi 13. Kipindi ambacho Yakobo alikuwa kule kwa Labani. Mwanzo 32 mstari wa 22 hadi 30, pale ambapo tumeona kwamba Yakobo akapambana malaika. Hapo ni tulikuwa tumeshaelezana. Lakini pia Kutoka 3:2 hadi 6. Hii ndio ambayo pia tuligusia juzi, kipe nimegusia mchana hapa, ya ambao Yesu anajitambulisha, mimi niko ambaye niko. Na ndio maana hiyo mimi niko ambaye niko ndio huyo huyo Yesu amejitambulisha kama malaika. Hiyo ni mifano ya malaika ambavyo Yesu ameonekana kama malaika na ametambulishwa kama malaika katika Agano la Kale. Kwa hiyo hii ni mfano kadhaa ambayo tunaona malaika anafananishwa kama Mungu. Kwa hiyo anakuwa ndiye Yesu, nafsi ya pili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tuko pamoja, si ndio? Au kuna mtu ambaye ana jambo? Basi kwa sababu ikipia tugusagusa kwa Yesu, tuguse kwa Roho Mtakatifu. Ndipo ambapo tunapo pia angalia siku ya leo Roho Mtakatifu. Hebu tusome sasa, mzee hapo au mtu yote hapo anisomee Kutoka. Sasa hapo tuanze kujifunza kidogo mionjo mionjo kidogo. Kutoka 17 mstari wa 7.
Kutoka 17 mstari wa 7.
Ehe.
Nasoma,
Ndio.
akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana akisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo?
Ndio. Ehe. Mhm. Ndio. Walimjaribu nani?
Bwana
Waliomjaribu hapo ni nani?
wana wa Israeli.
Walimjaribu Bwana, si ndio? Haya, twende vizuri. Hebu tusome tena Isaya. Tusome Isaya 9. Sorry, Isaya 6 mstari wa kuanzia 9. Isaya 6 mstari wa 9.
Saa 6 mstari wa 9.
Ehe.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, ulizeni kusikia lakini msifahamu, ulizeni kutazama lakini msione.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Fungu la 10,
Ehe.
uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao.
Ndio. Ehe. Ehe. Mhm. Aishia hapo. Ambaye alikuwa anasema hapo ni nani?
Kama mmefuatia vizuri kuanzia fungu la 9. Au hebu turudie fungu la 9. Ndio. Soma 9. Watu wasikie vizuri.
Isaya 6 fungu la 9.
Ndio.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, sikilizeni kusikia lakini msifahamu.
Ehe. Ehe. Ishi hapo. Aliyemwambia Isaya ni nani? Aya, hebu anzia juu hapo. Anza ngapi? Sio anzia 7. Ili tujue ambaye alimwambia Isaya.
Fungu la 8.
Ndio.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana.
Sauti ya nani? Okay, sawa. Kwa hiyo pale tumesoma katika Kutoka 17:7 ni nani ambaye alisema? Bwana, si ndio? Haya, hapo amesema nani? Amesema Bwana. Haya, tusome kitabu cha Waebrania. Waebrania 3 kuanzia 7. Ni vizuri kama ukawa na noti sehemu na si tu kwamba tuweze kusikilizana vizuri, ni mafundisho ya pekee sana. Kwa hiyo tusisinzie jamani. Sawa?
Waebrania 3 fungu la 7.
Ehe. Waebrania 3 kuanzia mstari wa 7.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
Kama anavyo nani? Ndio, ehe.
leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu ni miaka 40.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyechukizwa ni nani kulingana na fungu hilo? Aliyejaribiwa ni nani kulingana na fungu hilo?
Roho Mtakatifu.
Na pale tumesomaje kwenye Kutoka 17? Tumesemaje kwamba ni nani alikuwa? Haya, tusome Matendo ya Mitume 25, 28, mstari wa 25 25 26.
Matendo ya Mitume 25
5 26.
26 inasema,
Ndio. Ehe.
nami katika habari yake sina neno la hakika la kumwandikia Bwana.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nimemleta hapa mbele yenu.
Ndio. Matendo ngapi? Matendo ngapi?
Matendo 25 26.
Hapana, Matendo 28, 25 hadi 26.
28.
Eh.
Asante. 28 25. Inasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Mhm. Ndio.
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua.
Mhm. Mhm. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kauli ya kutoka ya Isaya 6. Aliyesema ni nani?
Bwana
Alafu hapo anasemaje?
Roho.
Roho. Yaani hapa inaleta mafungu ambayo unajua kusoma Biblia pia ukisoma sehemu moja unaweza ukatafsiri kwa haraka. Ni vizuri kufanya hivi pia Biblia yote. Ni kwamba kipindi anatembea Wanaisraeli katika jangwa, Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa anafedheheshwa sana. Pia ambaye alimtuma Nabii Isaya. Nabii Isaya anaanza kutumika. Ukisoma kitabu cha Isaya hapo, tusome Isaya 9 mstari wa nadhani 6 hapo. No, 6 mstari wa 5 hapo nyuma nyuma, kwamba ni mtume nani? Tumtume nani? Kwamba ni mtume nani? Naye nani ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Huyo ambaye alikuwa anasema ndio huyo Roho Mtakatifu. Yaani huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anasema hapo kulingana na hiyo matendo. Sasa hapo najaribu kuleta picha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu. Sasa ukisoma, hebu tusome kitabu cha Matendo 1:8. Tuangalie Roho Mtakatifu ni nani, alafu tuangalie kazi zake. Kazi zake kwa mwanadamu sasa. Ndio, soma hapo.
Matendo ya Mitume 1:8.
Mhm.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Ndio. Ehe, kwamba kisha mtapokea, anasema kwamba Lakini mtapokea nini?
lakini Nguvu.
Lakini mtapokea nguvu. Akisha kwa ajili yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Umeona hapo? Umeona hapo nguvu na Roho Mtakatifu vimetenganishwa, si ndio? Au vimewekwa pamoja? Vimetenganishwa, si ndio? Vimetenganishwa. Haya, tutoke hapo. Twende Mathayo 3:17. Mathayo 3:17. 3:17.
3:17 Mathayo inasema,
Ndio.
natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Ehe. Ehe.
Imeishia hapo.
Hebu tuendelee. Endelea hapo. Au suri hebu anzia 15 basi.
Imeisha.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ehe. Ndio.
Basi akamkubali.
Mhm.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu
Ndio. Ehe. Ndio. Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
akishuka kama hua.
Ishia hapo. Akishuka kama nani? Kama hua. Yaani hapo kuna kitu nataka tutofautishe hapo. Yaani kwamba Roho Mtakatifu sio hua, hakuwa hua, hakuwa njiwa hiyo. Roho Mtakatifu hakuwa nguvu. Kwa Matendo 1:8. Hapana. Sasa hapo huko tunachanganya kwamba mara huo ni nguvu, ni upepo. Hiyo ni kwa njiwa ni ishara ilikuja kama Roho Mtakatifu ameshuka. Lakini pia na Matendo 1:8, hiyo ni nguvu ilikuja baada ya Roho Mtakatifu anapokuja. Yaani mtu anapopata Roho Mtakatifu anapata nguvu ya Mungu. Ila Roho Mtakatifu sio nguvu. Hello. Unajua hapa tunaona kuna sehemu nilikuwa nafundisha somo hili, mtu mmoja akachanganyikiwa sana. Akasema sasa mbona hata kama ni nguvu, yani nikiwa na Roho Mtakatifu nakuwa na nguvu. Sasa ni kweli ndio hivyo, lakini tuchanganye uelewa. Hayo ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Na ukitaka kuelewa hivyo sasa kwamba ukishatenganisha huyu Roho Mtakatifu kutoka kwa nguvu, basi ni nani? Roho Mtakatifu yukoje? Amefunuliwaje? Pale ambapo tumefunuliwa, je, amefunuliwaje? Yohana 14 mstari wa 16. Tusikie ambavyo Yesu anamtambulisha huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu majibu tunapata kwa Yesu.
Yohana 14 fungu la
16.
inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Ndiyo. Ndiyo. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Tunaishia hapo kwanza. Tunaishia hapo kwanza. Nani ambaye ana Kiswahili cha no, ana Kiingereza? Ana Biblia Kiingereza. Kuna mtu ambaye anayo hapo? King James pia. Hebu soma hapo.
Yohana 14
Verse 16.
inasema hivi. Yohana 14
16.
inasema hivi: "Then I will ask the Father,
Ndiyo.
he will give you another advocate
Another advocate.
to be with you forever."
Oh. Hapo Kiswahili ametumia msaidizi. Pale ametumia advocate. Maana yake nini? Ni mwakilishi, si ndio? Na hiyo ndio maana halisi. Maana King James ndio ambayo ina maana halisi kwa kutafsiri Biblia kutoka katika lugha asilia hasa Kiyunani na Kiebrania. Sasa yenyewe hiyo imechukua maana halisi kutoka katika neno la Kiyunani ambalo linasema parakletos, wakili. Sasa huyu ni wakili ambaye amesema ni wakili. Sasa huyu wakili Yesu anamaanisha ni wakili kama yeye.
Yaani ni nature kama yeye. Na ukiona msaidizi mwingine ambapo anasema Kiyunani ni allos parakletos, allos mwingine. Yaani ni maana yake ni kwamba the same nature, of the same nature. Yaani ni mfumo kama wa kwake. Kumbe huyo ambaye angekuja ni mfumo kama wa Yesu. Yesu alikuwa ni nafsi. Kwa Roho Mtakatifu ni nafsi. Roho Mtakatifu ni nafsi. Kama pia alivyotambulishwa hapo, another advocate, wakili mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimwagiza, ambaye kwa Agano la Kale unaweza ukachanganyikiwa hapo. Sasa mbona hapa kama kipindi kile alikuwepo? Alikuwa kwa Wanaisraeli, alikuwa anatembea mara kwa Isaya. Kwa nini hapa Yesu anasema kwamba nikiondoka ndio atakuja? Roho Mtakatifu alikuwepo tangia kipindi ulimwengu unaumbwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa milele na alikuwepo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:2, tusome hapo ambapo hilo fungu limekuwa likitafsiriwa, watu wanajua wanavyotafsiri, maana kila mtu ana tafsiri yake, lakini lazima tusikize Biblia inavyosema.
Mwanzo 1:2.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia wapi? Sasa Agano la Kale utasikia roho ya Mungu, utasikia roho wa Mungu, utasikia maneno kama hayo yote. Ile yote hayo ni Roho Mtakatifu. Kwa Agano la Kale na katika maandiko ya Mwaiti utasikia roho wa Yesu, roho wa Kristo, roho wa neema, roho wa milele. Wote hapo ni roho huyo huyo mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia alitumika kwenye uumbaji, ambapo hapo amesema kwamba alikuwa ametulia. Ila kwa lugha ya asili kabisa ni kwamba alikuwa ameatamia, yaani uumbaji wote ilikuwa ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa anatia uzima katika uumbaji wote. Haleluya. Huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye amefunuliwa kama nafsi, kama alivyo Baba, kama alivyo Mwana. Tuingie katika kazi zake, alafu nitaruhusu pengine kama kuna maswali. Kazi zake. Kazi zake. Kwanza huyu ukisoma tusome hapo hapo, nafikiri ni sura ya hiyo hiyo Yohana 14. Ngoja niangalie hapa vizuri. Hebu tuone kwanza pia wigo wa kumuelewa Roho Mtakatifu. Yaani na penyewe pia kuna, sio kila mtu ambaye anaweza akamuelewa. Ukisoma mstari wa 17. 14 17. Ngoja nisome hapa. Anasema ndiye Roho kwamba ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua. Anasema ulimwengu hauwezi ukampokea. Anawaambia wanafunzi, akimaanisha watu wa mataifa, watu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo, hawajamwamini Yesu, hawawezi. Anasema kwamba hawawezi wakamtambua. Hawawezi wakamtambua. Anasema bali ninyi, watu gani hawa? Wanafunzi wa Yesu. Mnamtambua kwa maana anakaa ndani yenu. Halo, ili uweze kumtambua Roho Mtakatifu, ukatambua kazi zake, ni mpaka umruhusu akae ndani ya maisha yako. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vingi sana kwenye Biblia watu wengi hawaviamini kwa sababu bado hawajampata huyu Mungu. Hawajampata huyu Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu anakufunulia. Na ndio maana kitabu cha Wakorinto 1 sura ya 2 anasema kwamba Roho wa Mungu hufunua hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu yeye anaweza yote na ndio ambaye anafunua. Kwa hiyo ili uweze kumjua Roho Mtakatifu lazima aweze kukaa ndani yako. Na ukisoma sasa Yohana 16 sasa kwenye kazi zake 16 na mstari wa, hebu tuanze hapo mstari wa 8 hapo. Mzee kama umefika hapo usome. 16:8.
Inasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Ndiyo. Kwa habari ya dhambi, jambo la kwanza hilo. Ndiyo.
na haki
Habari ya haki, habari ya hukumu.
na hukumu.
Vitu vingapi? Kazi hizi za Roho Mtakatifu ndio hizi. Vitu vitatu: kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Hebu twende. Kwa habari ya dhambi anamaanisha nini?
Kwa habari ya dhambi, kwa
Ndiyo.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini, hawamwamini nani? Hawamwamini Yesu. Hawaamini ile kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Kama hawaiamini, wanatenda dhambi. Kumbe dhambi ni kutokumwamini Yesu. Hiyo ndio dhambi, kutokumwamini Yesu. Kwa sababu kwa habari ya dhambi hawakumwamini Yesu. Kwa sababu hawakumwamini Yesu, hivyo wanakosa kupewa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja baada ya kumpokea Yesu. Unapewa Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako, anakusaidia na anakuwezesha. Haleluya. Anakuambia kwamba hii ni dhambi mpendwa. Na ndio maana ukifanya jambo fulani unasikia Roho anakuambia acha kufanya hiki au fanya hiki. Huyu ni Roho wa Mungu. Anawakishia ulimwengu habari ya nini? Ya dhambi. Ndio, kwa habari ya haki.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Ndio. Kwa habari ya haki, Yesu alikuja. Tulikuwa na mavazi machafu ya dhambi. Alivyokufa pale msalabani, anatupatia haki yake. Haki yake ni mavazi matakatifu. Maana ni kwamba mtu hawezi akatenda matendo mema isipokuwa anaye huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu, ukimwamini Yesu ndiye ambaye anakuvikisha mavazi. Leo hii huwezi ukasema kwamba wewe kwa nguvu zako unaweza ukatenda matendo mema. Kwa nguvu zako unaweza ukaja kanisani. Hapana, ni kwa neema ya Bwana kupitia Yesu Kristo. Wewe peke yako huwezi ukatoa matoleo, ni kwa sababu ya Yesu ambaye kumbe haki inapatikana kwa Yesu mwenyewe. Asijisifu yoyote kwa matendo ya sheria, bali ni kwa imani ya Yesu Kristo. Ndio, tuendelee.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Ndio. Kwa habari ya hukumu, kwa maana mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Waje nikwambie mtu wa Mungu, mtu ambaye umempokea Yesu Kristo, shetani sio kitu kwako. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia habari ya hukumu, yule mwovu shetani amekwisha kutupwa nje. Ametupwa nje. Na ndio maana kitabu cha Kolosai 2 mstari wa 14. Tusome hapa. Kukazia hiyo point. Wakolosai 2:14. 2:14.
Kolosai 2:14
Ndio.
anasema, akiisha kuifuta ile hati
Akiisha kuifuta ile hati. Ndio.
iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake,
Ya hii ni hati, hebu subiri kidogo. Hiyo ni hati ambayo ilikuwa imeandikwa mashitaka. Yaani shetani ametuandikia mashtaka, amemwandikia mashtaka mwanadamu kwa sababu amevunja amri za Mungu pale Edeni. Kwa hiyo ipo imeandikwa parefu sana. Kwa hiyo anasema kwamba akishafanyaje, akishaifuta. Ndio, tuendelee.
iliyokuwa na uadui kwetu,
Iliyokuwa na uadui kwetu
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena.
akaigongomea msalabani.
Pale Kalvari aliondoa kila kitu. Ndio, maliza 15.
Asante. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Akazivua enzi na mamlaka. Ndicho ambacho anakisema pale kwenye Yohana 16 kwamba hukumu, kwa sababu huyu mwovu amekwisha kutupwa nje. Ndipo ambapo Paulo anakuja anawaambia Wakolosai, huyu amevuliwa enzi na mamlaka. Ndio, tuendelee.
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
Kuzifanya kuwa mkogo, shemu au aibu, akaibishwa. Ndio.
akizishangilia katika msalaba huu.
Akazishangilia katika msalaba huu. Haleluya. Hii ndio habari za Roho Mtakatifu. Anakuambia mpendwa, huyu mhukumu ambaye, huyu ambaye shetani anakusumbua katika majaribu mbalimbali, katika shida mbalimbali, amekwisha kutupwa nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio habari ya pekee sana kwamba unapomwamini Yesu, unampokea Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kutenda matendo mema. Ndio. Kuna mtu ambaye ana jambo, kwa sababu haya ni mafundisho, sehemu hajaelewa au whatever, jambo lolote. Na tunapoenda kumalizia tusije tukamaliza watu wana dukuduku. Okay, basi nafikiri hakuna. Sasa Roho Mtakatifu, kuna matokeo kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima yaonekane. Yaani haiwezekani ukasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu alafu matendo hayaonekani. Unajua hicho ni kitu ambacho huwaga hakipo. Warumi 12, Warumi ni 14, tuone. Warumi 14. Tuone hapa kuna fungu hapa naliangalia hapa.
Warumi 8:12. 12 anasema, nitasoma kutoka hapa. Anasema Warumi 8:12 anasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Haleluya. Roho ndiye ambaye anatusaidia kuyafisha matendo ya mwili. Yaani anasema kwamba kama, yani unajua hizi barua Paulo ndo alikuwa, yani kama ukifuatia vizuri barua za Paulo usielewe vizuri, lakini anasema yani kama mkiendelea kudumu katika dhambi, maana yake kwamba mtakufa. Lakini na mnaendelea kuwa wadeni, lakini anasema ila kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu mnaweza mkayafisha matendo ya mwili. Haleluya, tamaa za mwili. Na ndio maana kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Sasa ukitaka uelewe kwamba hii hukumu ya adhabu walio juu ya Kristo Yesu kwa nini haipo, twende katika Wagalatia 5 ili tuweze kuelewa vizuri hapo, maana hapo na mafundisho na yenyewe hapo yapo ya uongo mengi sana. Wagalatia 5:22. Kusudi sisi tukasema kwamba pengine Wagalatia 5:22, ambaye amefika hapa asome kama kuna mtu amefika hapo.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ndiyo. Haleluya. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maana yake ni kwamba huyu mtu tayari ni mtiifu wa sheria automatically. Ndiyo matendo ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa ndani ya Roho Mtakatifu, wewe haupo chini ya sheria tena. Haugharamizwi na sheria kwa sababu wewe tayari unazitii sheria zote. Ni tofauti na uelewa ule ambao wanasema kwamba mimi mambo ya sheria hayanihusu. Hapana, huo sio tofauti ambao Paulo alikuwa anamaanisha. Mstari wa pili Warumi 8 anasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Haleluya. Yaani ile sheria ambayo ni ya Roho wa uzima ambayo ipo katika Kristo imemwacha huru. Unapopokea Roho unawekwa huru, haubanwi. Yaani hautakuwa na pressure kwamba mbona kwa mkutano kiongozi wa kanisa unatenda dhambi unasema kwamba hapa nitafanyeje? Hautakuwa na hofu, utakuwa kwa sababu unatii mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anasema mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tena anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu hakumtoa mwana wake. Sasa hapa anamaanisha kwamba sheria, kwa sababu mwili ni dhaifu, hivyo tulishindwa kuitii sheria kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Na ndio maana Agano la Kale walikuwa wanaambia wana Israeli kwamba hebu fanya hivyo, wanasema tutatii. Na ndio maana Kutoka 19 walipofika Sinai wakaambiwa kwamba mtafanya kuwa tunu kama mkiyatii haya kweli kweli, mtafanya kuwa tunu. Wakasema kama ndio Bwana tutatii, lakini hawakuweza. Na ndio maana Agano la Kale nani zile ahadi zikawa dhaifu, au Agano la Kale kukawa na udhaifu, kwa sababu sio kwamba agano lilikuwa baya, hapana, ni wanadamu ambao hawakuweza kufanya nini? Kutii. Sasa kwa kutokana kwamba hapa nasema kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Haleluya! Dhambi imeshahukumiwa. Yaani dhambi katika mwili imehukumiwa. Mambo ya uzinzi, ulevi, uongo, kila kitu, sengenyaji, vyote hivyo, tamaa ya mali, vyote hivyo vimeweza kufishwa pale msalabani. Lengo lako tu ni kuchukua mwili wako peleka pale Kalvari. Mwili ufanye kuwa ganzi kuanzia leo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akakusafisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Nadhani tumeelewana. Roho Mtakatifu tumejifunza kwamba ni nafsi, na hii nafsi ni distinct, tofauti au ni tofauti ya Yesu mwenyewe. Wale ambao wanasema kwamba ni roho wa Yesu, ni roho wa Kristo, hii ni kutokana na function ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana nabii ametumia mara nyingi kwamba roho wa Kristo, Au roho wa Yesu. Ni kutokana kazi ambayo unakuta anaelezewa kulingana na majukumu, lakini ni roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ambaye ana jambo yeyote tunapofunga, maana hapa ni saa 10 kamili tunafika mwisho. Sasa tukatumia muda mwingi. Kuna mtu ambaye ana jambo lolote? Basi hakuna. Basi tusimame tuimbe wimbo tunapofunga hichi kipindi sasa.